Mtazamaji, miili 14 zaidi imefukuliwa leo katika makaburi ya dhehebu la Kasisi Paul Mackenzie huko Shakahola katika kaunti ya Kilifi na kufikisha zaidi ya 20 na miili hasa ya watoto iliyofukuliwa katika siku mbili. Na katika mojawapo ya makaburi matatu yaliyofukuliwa hii leo mlikuwa na miili ya baba, mama na watoto wao watatu pamoja. Mwanahabari wetu Kevin Mutai bado yuko Chakama na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Matukio ya kugutusha yanaendelea kuchipuka katika msitu wa Chakama, eneo la Shakahola, miili zaidi ya waumini wa dhehebu la Paul Mackenzie ikipatikana. Kufikia saa 10 alasiri, miili 14 ilikuwa imefukuliwa licha ya mvua iliyoonekana kutatiza shughuli ya ufukuzi. Inaonekana wazi kwamba huenda miili zaidi ikapatikana katika maeneo yote 32 yaliyotambuliwa kama maziko ya watu. Hofu zaidi ni kwamba eneo moja linaloaminika kuwa kaburi la jumla lingali kuguzwa na huenda idadi ikazidi 50 kwa makadirio ya wataalamu hapa.
This is worse than the Wagalla massacre. From our estimation, this is worse than Yala. This is worse than Tana River.
Swala ibuka sasa ni je, dhehebu hilo liliendelea vipi na ibada na harakati zake bila maafisa wa ujasusi au wale wa utawala wa mkoa kujua? Machifu, mkuu wa tarafa na makamishna walikuwa wapi?
Here in Shakahola, children are being exterminated systematically by a cult, whereby they are forced to starve fast to death. It's a big shock, a big blow to the country.
Huu pastor nafikiri ni extremist, manake ameweza kuwa brainwash watu mpaka kiasi cha kwamba wana deny chakula mpaka wafe. Hiyo ni jambo ambayo imetushtua, na huyu jamaa amekuwa amerecruit hawa watu ambao ameleta hawa watu tangu 2020. Kwa hivyo ni watu ambao wamefanya kuletwa hapa na akawapatia mafunzo mpaka sasa imefikia wakati sasa wana execute yale mafunzo aliyopatiwa.
Inasemekana Mackenzie alianza kuwasajili wafuasi wake mwaka 2020 na kuhamisha hadi eneo hili la msitu wa Chakama kwenye makazi haya duni kuendelea na ibada zao za kufunga hadi kifo. Kulingana na waliozungumza na NTV, waumini wengi wamefariki kwa kufunga bila kuonja chakula kabisa, ilhali wengine wangeangamizwa wakidhoofika sana.
Hata wale ambao wako karibu kupoteza maisha yao wanauliwa, wanauawa na wenzao ili waonekane ni kama kwamba wameweza kutekeleza yale waliokuwa wanafanya. We are appealing even to KDF through the Honorable Duale to come down here and make sure this area is combed thoroughly. We fear hundreds could be in danger. We fear hundreds could be dead and buried in shallow graves, as we have witnessed.
Hadi sasa mbunge wa sehemu hii, gavana au hata kiongozi mwingine yeyote kutoka serikali kuu hajafika eneo hili tangu fukua fukua hii ianze. Mwakilishi wadi hii sasa anaomba wajitokeze angalau kusaidia kutoa ushauri. Aidha, wanaofanya kazi hii sawa na waathiriwa pia wanahitaji maji na chakula.
I call upon the national government, hasa katika Ministry ya Interior, Waziri Kindiki, ili aweze kujitokeza waziwazi pia naye afike katika hili eneo.
Nyumba nyingi hapa sasa zimesalia mahame, wamiliki wakihofiwa kuwa ni baadhi ya wale walioangamia, kwani inakisiwa kwamba ni zaidi ya watu 300 walikuwa waumini hapa.
We can't have people who just wake up one day in the name of a calling to drive people on a suicide path. Every church, every mosque, every temple and synagogue must belong to a registered, structured framework where they can be monitored.
Kulingana na jinsi hali ilivyo kwa sasa, ni dhahiri kwamba serikali inafaa kuwatuma wataalamu na hata maafisa zaidi ili kusaidia katika ufukuzi wa wafu na hata kuwasaka wahalifu waliotekeleza unyama huu. Kevin Mutai, NTV, katika msitu wa Chakama, kaunti ya Kilifi.
Na asante sana Kevin Mutai na kikosi.